Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Prayer point yetu ya kwanza leo ambayo tutaanza nayo ni kwenda kinyume na kila hali ya vitu vyetu kuchelewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Prayer point yetu ya kwanza ni kwenda kinyume na delaying spirit. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako leo tunaenda kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Sema asante Yesu kwa ajili ya wingi wa rehema zako, kwa ajili ya wingi wa fadhili zako. Asante kwa ajili ya ukuu wako unaodumu na kuishi kila itwapo leo. Asante kwa ajili ya wema wako uliothabiti, wema ambao haujabeba upungufu bali una ukamilifu. Asante kwa ajili ya siku hii ya leo. Asante kwa ajili ya huruma yako siku hii ya leo. Wewe ndio Mungu unayepaswa kutukuzwa katika maisha yangu. Asante kwa ajili ya huruma ambazo ni mpya kila itwapo leo. Ninakusihi Mungu wa haki, jioni hii ya leo, kuna vitu vimenikamata, kuna vitu vimenizuia, kuna vitu vimenikwamisha, kuna safari natakiwa nifike lakini nashindwa kufika kwa wakati. Kuna vitu ambavyo vinatakiwa vitokee ndani ya wakati lakini havitokei ndani ya wakati. Kuna vitu ambavyo vinatakiwa vizaliwe ndani ya wakati lakini havizaliwi ndani ya wakati. Kila palipo na madai ya uovu, kila palipo na madai ya dhambi, kila palipo na madai ya dhambi, kila palipo na madai ya uovu yaliyotendeka na kusababisha vitu kuto kutokea kwa wakati, vitu kuto kutendeka kwa wakati, kila kinachoitwa uhalali, kila kinachoitwa uhalali, kila kinachoitwa uhalali. Najua dhambi utuondoa kwenye nafasi. Mungu wa haki, ninakusihi leo katika kila dhambi ya familia, katika kila dhambi ya ukoo, katika kila tukio la kiibada lililowahi kutokea katika familia yangu, katika maeneo ambayo ninaota niko kwenye hayo maeneo, na kila nikiota hakuna kinachotokea, kila nikiota hakuna kinachotokea, kila nikiota hakuna kinachotokea. Usiku huu wa leo ni usiku wangu wa kutoka kwenye hayo maeneo yanayonizuia vitu visitokee, vitu visifanyike kwa wakati. Sema ee Bwana, yako maeneo ambayo kila nikijaribu kutoka ili vitu vyangu vitokee kwa wakati, ninashindwa kutoka. Haya maeneo ni sugu, maeneo yaliyotesa wazazi wangu, maeneo yaliyotesa ndugu zangu. Lakini ikiwa umeruhusu leo nisimame mbele ya uso wako, ikiwa umeruhusu leo, ukiwa umeruhusu leo nisimame mbele ya madhabahu yako, ruhusu huruma yako, ruhusu wema wako, ruhusu fadhili zako. Mbona we Mungu ni mkarimu? Mbona we Mungu na wingi wa rehema? Mbona we Mungu upatiliza wana?
na uovu wa baba zao? Mbona wewe Mungu upatiliza wana na uovu wa wazazi wao? Imeandikwa wazazi wao wao wamekula dhabibu na ganzi imekuja juu yangu. Ile ganzi inaonitesa kwa sababu ya kuliyokwisha kutendeka, iwe ni dhuluma zilifanyika, iwe ni uganga ulifanyika, iwe ni matambiko yaliyofanyika na kunifunga hapo na kuzuia vitu hapo visitendeke kwa wakati. Iruhusu mvua ya damu yako, iruhusu mvua ya damu yako, iruhusu mvua ya damu yako. Mungu, nimeng'ang'ana, kuna maeneo ninang'ang'ana, kila nikiomba na mtumishi akinitamkia ya kwamba nimevuka, kila nikiomba na nikatamkiwa na mtumishi, hata nikifunga, nikitoa sadaka, naona nimevuka, naona nimevuka. Lakini naporudi kulala, kuna ndoto mbaya, kuna ndoto mbaya, kuna ndoto mbaya, kuna ndoto mbaya ya kuniweka kwenye mazingira ya kuniangusha, ya kunizuia, ya kuniangusha, ya kunizuia. Lakini siku hii ya leo moyo wangu umekugeukia, moyo wangu umekugeukia, moyo wangu umekugeukia. Iruhusu damu yako, damu ninayoiamini, damu ninayoitegemea, isimamayo kwa ajili ya upatanisho, inipatanishe na kiti chako, inipatanishe na kiti chako, na kiti cha rehema, na kiti cha rehema, na kiti cha rehema, ili wale wanaonitesa, wanaonikandamiza kwa sababu ya uhalali uliowekwa, uliosimikwa, wale wanaonikandamiza, wale wanaonishurutisha kwa sababu ya uhalali, kwa sababu ya uhalali, sema kila pando la uchawi, kila pando la uchawi, kila pando la uchawi, uchawi wa mafundo, uchawi wa maneno, uchawi wowote ule ulioambatanishwa kwenye jina langu, ulioambatanishwa kwenye nafsi yangu, sema uchawi wowote ulioambatanishwa kwenye jina langu, kwenye hatua zangu, na kusababisha vitu visitokee kwa wakati, leo damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya rehema, ifuatilie uchawi, ifuatilie uchawi, ifuatilie uchawi, ifuatilie uchawi ulioambatanishwa, uliofungamanishwa, uliofungamanishwa, ili nisivuke, ili vitu visitokee kwa wakati. Nyosha mkono wako wa kulia juu. Tulia tu kimya mbele za Bwana. Hakuna kitu kinachoitwa uchawi. Waletwe mbele, wanaotapika wanafunguliwa. Yes. Yes. Na uona huo mkono wa Mungu unapita. Nyosha tu mkono wako juu. Tulia tu kimya mpaka ile nguvu yenyewe iondoke. Nyosha mkono wako wa kulia juu. Wachawi na wapa tangazo. Wachawi na wapa tangazo. Wachawi, natoa tangazo mara tatu. Mara ya kwanza, wachawi mnaozuia vitu vya wana wa Mungu visitokee kwa wakati. Wachawi mnaozuia vitu vya wana wa Mungu visitokee kwa wakati. Tangazo kwa mara ya kwanza. Wachawi kwa mara ya pili, uchawi ndani ya familia. Wale ambao una uchawi ndani ya familia, uchawi ndani ya familia, wale wanaoteswa na uchawi ndani ya familia, Wale ambao wanateswa na uchawi, kwenu kuna mikoba, kwenu kuna mikoba ya uchawi, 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 kwenu kuna mikoba ya uchawi. Wale ambao toka wanazaliwa walifungwa na vitu ambavyo vina uchawi ndani, walioletewa nguo ambazo ndani zina uchawi, waliolishwa vyakula vya kichawi toka wakiwa wadogo, wale waliotokea kwenye familia ambazo within the family there is a witchcraft. Wako wengi, nyosha huo mkono wa kulia, na maana kiroho ukwambia unyoshe mkono wa kulia. Ninaona mti mrefu sana, alafu ninaona watu wamewasha mishumaa. Roho Mtakatifu ananiambia ni ibada ya kiganga waliifanya. Alafu ninaona wanakata ule mti, wanaukata ule mti, wanasema kwenye mizizi hatuwezi kuutoa, lakini kila utakapokuwa unakuwa tutakuwa tunaukata. Mungu ananiambia hawa watu wako sita, wako sita, waga wanapanda, alafu wanafika mahali wanakatwa, wanashuka, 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 wanapandaga alafu wanakatwa, wanapanda alafu wanakatwa, wanapandwa alafu wanakatwa, wanapandwa alafu wanakatwa, wanapandwa alafu wanakatwa, wanapandwa alafu wanakatwa. Ni kuna uchawi uliofanyika, kuna uchawi uliofanyika, kuna uchawi uliofanyika. Katika hao niliowasema wawili, paka matumbo yao ya uzazi yameharibiwa, paka matumbo yao ya uzazi yameharibiwa, paka matumbo yao ya uzazi yameharibiwa. Wawili paka matumbo ya uzazi yameharibiwa, wawili paka matumbo ya uzazi yameharibiwa, paka matumbo ya uzazi yameharibiwa. Hakuna siku unayoiona umejaa na maumivu. Damu ya Yesu iende, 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 iende watoke, iende watoke, iende watoke, iende watoke. Wale wanaokatwa, wale wanaokatwa, wale wanaokatwa, wale wanaokatwa, wale wanaokatwa, wale wanaokatwa, wale wanaokatwa. Na utaka huo mkono wa kulia juu, nyosha juu kabisa, usinyoshe juu kabisa. Siku ya leo utaikumbuka kwenye maisha yako, na kuhakikishia. Kwenye kenjo kisema bado wawili, na mkija hapa mbele ni fire, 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 fire. Ninaita wale ambao katika mikono ya kulia wachawi, mlifanya uchawi wa mafundo, mlifanya uchawi wa mafundo, mlifanya uchawi wa mafundo, uchawi wa mafundo, uchawi wa mafundo, uchawi wa mafundo, ule uchawi wa mafundo uliofanywa na hiyo mikono ya kulia ikazikwa kichawi, ikazikwa kichawi, ikazikwa kichawi, ikazikwa kichawi. Ninafungua, ninaona kitambaa chekundu kwenye mkono wa mtu wa kulia. Kitambaa chekundu kimezungushwa, kitambaa chekundu kimezungushwa, kitambaa chekundu kimezungushwa, kitambaa chekundu kimezungushwa, kitambaa chekundu kimezungushwa. Hao watu wamepigwa. Yesu, uchawi uondoke hapo, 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 uchawi, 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 uchawi uondoke hapo, uchawi uondoke hapo. Jiwe juu ya jiwe halitasalia leo kwa habari ya uchawi wa mafundo, uchawi wa mafundo, uchawi wa kutumia vitu, uchawi wa mafundo, uchawi wa mafundo, uchawi wa mafundo, uchawi wa mafundo. Nasikia nyimbo za wachawi, nasikia nyimbo za wachawi, nasikia nyimbo za wachawi, lakini naona nyimbo zao zinabadilika, wanalia, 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 wanalia. Waliofanyiwa uchawi wa mafundo round about, wale ambao wakifika mahali wanapoteza mwelekeo. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema ule uchawi wanaofanya mahali pa roundabout, mahali pa njia panda, uchawi uliofanywa mahali pa njia panda, uchawi uliotengenezwa mahali pa njia panda, sema ule uchawi uliotengenezwa kinyume na mimi pale njia panda, pale njia panda, pale njia panda, sema nafika Kwangu pa kutoka, mahali pangu pa kwenda, mahali pangu pa kukimbia, mahali pangu pa vitu vyangu kutokea kwa wakati, vitu vyangu kutendeka kwa wakati. Disciple, nisaidieni katikati kuchomoa watu. Hii ndo round ya kwanza imeanza. Nyosha huo mkono wa kulia. Sema ule uchawi. Ule uchawi. Ule uchawi. Ule uchawi. Usiutikise huo mkono. Acha nguvu za Mungu usitikise huo mkono. Kwa hata kama waga unaomba unarusha mkono, usiurushe leo. Sema ule uchawi ambao unafanywaga njia panda. Sema kila mafundo niliyofanyiwa njia panda, kila uchawi niliyofanyiwa njia panda, kila uchawi niliyotengenezewa njia panda, kila uchawi niliyotengenezewa njia panda, nikifika mahali pangu nikimbie, kwangu nikimbie, kwangu niende kwa haraka. Ule uchawi wa njia panda waga unanirudisha. Ule uchawi wa njia panda waga unanirudisha. Ule uchawi wa njia panda waga unanirudisha. Sema kwa damu ya Yesu, ule uchawi wa njia panda ambao uniondolea mwelekeo, uniondolea mwelekeo kwa kuweka maamuzi yasiyofaa, uniondolea mwelekeo kwa kupanda visivyofaa. Sema siku hii ya leo, uchawi wa namna hiyo, uchawi wa njia panda, upigwe uondoke, upigwe uondoke, upigwe uondoke, upigwe uondoke, upigwe uondoke, upigwe uondoke, upigwe uondoke. Sema uchawi wa njia panda upigwe uondoke, uchawi wa njia panda upigwe uondoke, upigwe uondoke, upigwe uondoke, upigwe uondoke. Nyosha mkono wako wa kulia, tulia kimya. Nguvu za Mungu zinapita hapo ulipo. Leo ni vita na uchawi. Nyosha tu mkono wako juu. Leo ni vita na uchawi. Na kuhakikishia hawatakaa humu ndani. Nyosha tu mkono wako juu, funika tu macho yako. Ni wewe na Mungu wako. Hatutaki uchawi ukae. Mungu wangu. Hatutaki uchawi ukae. Nyosha tu mkono wako juu. Nguvu za Mungu zinaenda kwenye njia panda yoyote walioinua ibada zao, kwenye njia panda yoyote walioinua ibada, walipoinua ibada za kiganga, walipoinua ibada za kichawi, kwenye njia panda yoyote, kwenye njia panda, kwenye njia panda, kwenye njia panda, ni kwenye njia panda, popote panapoitwa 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 njia panda. Wale ambao njia panda walichukua pembe ya ng'ombe wakakuita kwa jina lako, wale ambao njia panda pembe za ng'ombe zilichukuliwa, pembe zilichukuliwa, wakaitwa, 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 wakaitwa kwa majina yao, wakaitwa kwa majina yao. Wale ambao kwa majina waliitwa, na mimi, na mimi, na mimi, na mimi, kwa majina yao na watoa, kwa majina yao na watoa. Majina yaliyoitwa kwa waganga wa kienyeji, yaliyoitwa kwa wachawi. Oh, uchawi wa kombe, uchawi wa kombe, uchawi wa kombe, kule walikoitwa, kule walikoitwa, pale njia panda walipoitwa wakapotezewa mwelekeo, pale njia panda walikoitwa wakapotezewa mwelekeo, wakapotezewa mwelekeo pale njia panda. Wale ambao walitakiwa waolewe, lakini uchawi wa njia panda ukawawekea kukataliwa, wakawekewa visivyofaa. Uchawi wa njia panda, ninauita uchawi wa njia panda, uchawi wa kuzunguka, kuzunguka eneo moja, kutokwenda eneo moja, kutokwenda, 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 kutokwenda. Huo uchawi upigwe, huo uchawi upigwe, huo uchawi upigwe, huo uchawi wa njia panda, Uchawi wa njia panda, uchawi wa njia panda, njia panda, njia panda. Nataka uwa njia panda huu. Kuna mtu naona miguu yake ilifukiwa njia panda. Miguu iliwekwa njia panda. Miguu ilifukiwa njia panda. Miguu ilifukiwa njia panda. Ninaita wale ambao miguu yao ilifukiwa njia panda. Wale ambao nyayo zao, nyayo zilichukuliwa pale njia panda. Nyayo zilichukuliwa njia panda. Uchawi wa kuwekewa kwenye nyayo, uchawi wa kwenye nyayo, wa kwenye nyayo za miguu, kwenye nyayo za miguu, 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 nyayo za miguu. Ule uchawi uliowekwa katika nyayo zao za miguu yao, pale njia panda wakifika wanapoteza mwelekeo, vitu vyao haviendi tena. Watoke, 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 watoke. Wale ambao mama zao vita za kichawi walipambana nazo toka wakiwa hawajazaliwa bado. Wale ambao mama zao walikutana na hizo vita za kichawi hata bado hujazaliwa, vita iliinuliwa kabla hujazaliwa. Vita ya kichawi iliinuliwa kabla hujazaliwa. Vita ya kichawi iliinuliwa, iliinuliwa kwa sababu ya wivu. Wale ambao wanateswa na uchawi kwa sababu ya wivu, wale ambao wanateswa na uchawi kwa sababu ya wivu, wale wanaoteseka kwenye uchawi kwa sababu ya wivu, wale ambao uchawi uliachiliwa kwao kwa sababu ya wivu, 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 wale ambao kwao kuna viti vya kiganga, wale ambao kwao kuna viti vya kiganga, wale ambao kwao kuna viti vya kiganga, kuna viti vya kiganga, kuna viti vya kiganga. Kila kiti cha kiganga kilichowekwa kwenu, vile viti vya kiganga vinavyofuatilia watoto wa kike, vinavyofuatilia uzao wa kike, vile viti vya kiganga, viti vya giza, viti vya kiganga vinavyofuatilia uzao wa kike, vitoke, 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 fire. Kuna uchawi ambao siku zote kazi yake ni kuzuia taarifa za mtu zilizobeba neema. Kuna uchawi ambao hao unaozungumza utasikia hali sana, yaani unapoanza kuomba utasikia sikio lako la kushoto au la kulia linapata shida sana. Kuna uchawi ambao kazi yake ni kuzuia tu taarifa, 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 taarifa. Ninaita wale ambao taarifa zao za vitu vyao kutokea zilitakiwa ziwe tayari zishatoka. Ninaita wale ambao taarifa zao zilitakiwa ziwe tayari zishatoka. Wale ambao taarifa zilitakiwa ziwe tayari zishatoka. Wale ambao taarifa zao, taarifa za masomo, taarifa za uchumi, utasikia hali ya sikio lako kama kuna kitu kinapita. Na watu wengine kuna saa waga unasikia kuna sauti kwenye sikio lako, kuna saa waga unasikia kuna sauti usiyoielewa kwenye sikio lako. Ni kuna taarifa hapo zimezuiliwa, zimezuiliwa kwako na kwa wahusika, kwako na kwa wahusika. Wale ambao vya kwao havitokei kwa wakati, kwa sababu kuna kitu kimepitishwa, kuna kitu kimepitishwa kwenye masikio. Taarifa hazitoki, taarifa hazifanyiki, taarifa hazitoki, taarifa hazitokei, taarifa hazitokei, taarifa hazitokei, taarifa hazitokei, taarifa hazitokei. Na iamuru damu ya Yesu iende, damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo ipite kwenye hizo taarifa, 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 yale mafaili kwenye ulimwengu wa roho, yale mafaili kwenye ulimwengu wa roho, yale mafaili kwenye ulimwengu wa roho yaliyobeba taarifa zao, yale mafaili kwenye ulimwengu wa roho yaliyobeba taarifa zao, taarifa ambazo zinatakiwa ziachiliwe kwao, taarifa ambazo zinatakiwa ziachiliwe kwao, taarifa ambazo zinatakiwa ziachiliwe kwao, zile taarifa ambazo zinatakiwa ziachiliwe kwao, ziachiliwe kwao, ziachiliwe kwao. Sema kwa jina la Yesu, kila taarifa yangu inayotakiwa kunifikia lakini kuna uchawi, sema leo nazungumza na kiti kinachobeba uendeshaji mzima Wa kazi za kichawi walioniendea kwa sangoma, huko wakakubaliana na wakabadilisha taarifa zangu halisi. Nakupa dakika chache kabla tujamlipua huo uchawi unaocheza na taarifa. Tafakari trend ya maisha yako. Nakupa dakika chache. Je, ni taarifa ipi ambayo itakiwa ije kwenye maisha yako lakini imezuiliwa? Lakini imezuiliwa, wasaidie hao. Ni taarifa ipi itakiwa ije kwenye maisha yako lakini imezuiliwa? Lakini imezuiliwa. Wengine mtasikia hali ya kushika tumbo lako la uzazi, lishike tumbo lako la uzazi. Wengine tayari Roho Mtakatifu alishawaelekeza kwamba shika tumbo lako la uzazi, lishike. Mwanaume, kama ukiona kuna taarifa zako zimezuiliwa, shika kiuno. Nataka tushikilike na huo uchawi. Kuna taarifa zako, kuna taarifa zako zimezuiliwa mahali. Haya ni maombi ambayo jitahidi kuwa umesimama na upambane nayo mpaka mwisho. Wewe tafakari, taarifa zako zimewekwa wapi? Taarifa zimewekwa wapi? Taarifa zimezuiliwa wapi? Unachokishika, unachokiishi, je, ndio taarifa za Mungu juu yako? Je, ndio taarifa za Mungu juu yako? Je, ndio taarifa za Mungu juu yako? Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila taarifa yangu iliyozuiliwa katika uchawi, kila taarifa yangu iliyogeuzwa, wachawi wakaipika, wachawi wakaitengeneza, kila taarifa yangu, kila taarifa yangu, sema kila taarifa yangu, kila taarifa yangu, taarifa yangu ya ongezeko, taarifa yangu ya ongezeko, taarifa yangu ya ongezeko, taarifa yangu ya kukimbia, kutembea kama farasi, taarifa yangu ya kwenda mwendo wa kasi, taarifa yangu ya kwenda mwendo wa kasi, lakini imezuiliwa kupitia nguvu za giza, imezuiliwa kupitia uchawi. Sema leo hii, kila uchawi uliozuia taarifa yangu, kila uchawi uliozuia taarifa yangu, kila uchawi uliozuia taarifa yangu, sema damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, shughulika na uchawi uliozuia taarifa zangu, taarifa zangu zitoke, zitoke zilikozuiliwa, zitoke zilikofungwa, zitoke zilikofungwa, taarifa zitoke. Sema taarifa kwenye vibuyu, kwenye vibuyu, kwenye vibuyu. Sema vibuyu pasuka, vibuyu pasuka, viungu pasuka, viungu pasuka, viungu pasuka, viungu pasuka. Tunaomba hivi, ninaona siafu kwenye masikio ya watu, ninaona siafu kwenye masikio ya watu, ninaona siafu kwenye masikio ya watu. Hebu omba, sema navunja, ninaondoa taarifa zangu popote walipoziweka. Hebu omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu, kuna kitu kinafanyika. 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 Omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu. Korobo sakata, omba kwa sauti yako, omba kwa sauti yako. Batilisha, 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 batilisha. Korobo sakatakate, tekatakatakate, tekatakatakate, tekatakatekate, tekatekatekata, torobo sakata ya mando. Iwe kwenye eneo lako la ajira, iwe kwenye eneo lako la kazi, ni taarifa ipi imebadilishwa kwenye eneo lako la ajira? Ni taarifa ipi imeondolewa kwenye eneo lako la ajira, kwenye eneo lako la kazi, kwenye eneo lako la uchumi, kwenye eneo lako la ndoa, eneo lako la ndoa, eneo lako la afya? Oh rabasakata, oh rabasakata, oh rabasakata, oh rabasakata, oh rabasakata, oh rabasakata, eketea bosoko katarabataya ketakataya terabasaka Sanda, tirabosoko, korobosandaya, niramasanda. Kila taarifa yangu iliyobadilishwa kwenye mapango, kwenye mapango, kwenye mapango, kwenye makaburi, kwenye miamba, taarifa zitoke, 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 taarifa ziachiliwe, taarifa ziachiliwe, taarifa ziachiliwe, taarifa ziachiliwe, taarifa ziachiliwe, taarifa, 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 taarifa. Kila taarifa iliyocheleweshwa, kila taarifa iliposikika. Kuna watu taarifa yako iliposikika, nipo kwenye ulimwengu wa giza, wakainua vita. Kuna watu taarifa yako ilipotoka, nipo kwenye ulimwengu wa giza, wakainua vita. Kuna watu taarifa ilipotoka, orabasata, sema kwa jina la Yesu, sema Yesu Kristo, taarifa yake ilipotoka, Herode akasema, mkimkuta mniletee mrejesho, mniletee mrejesho. Sema Mungu wa haki, kuna eneo langu mahali, kuna eneo langu mahali ambako taarifa zimefika kupitia signal yoyote ile kwenye ulimwengu wa roho, na anayetakiwa kutoka, na yeye amesema apewe mrejesho ili atoe tamko la kuua, la kuua kilichopo ndani yangu, ili nisikae kwenye eneo langu husika. Lakini leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila taarifa yangu iliyogeuzwa ikabebeshwa mauti, iliyogeuzwa ikabebeshwa mauti, sema kila mauti ya kutengeneza, kila mauti walionitengenezea kwa kuanza kuweka uharibifu, kwa kuanza kuweka uharibifu, taarifa zangu zilipotoka kwenye ulimwengu wa kimwili, ulimwengu wa kiroho, leo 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 leo, kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo kwa upanga wa Bwana, ndivyo kwa upanga wa Bwana ninaondoa, ninaondoa, ninaondoa hilo zuio walioliweka baada ya kusikia taarifa zangu kwa kuniwekea mitego, mitego ya mauti, mitego ya mauti, mitego ya mauti, mitego ya mauti kwenye njia yangu, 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 mitego ya mauti kwenye njia yangu. Leo itoke, leo itoke, leo itoke, leo itoke, leo itoke, leo itoke kwa jina la Yesu. Nyosha mkono wako wa kulia. Watu wanaanza kutapika tapika, hautakufa. Ili Mungu apitishe vitu njia inahitajika. Kuna watu taarifa zao zilisikika, alafu wachawi wakapeleka vizingiti, vigingi kwenye njia zao, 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 kwenye njia zao. Kuna watu taarifa ziposikika tu kwamba huu ni mwaka wao, wanatakiwa waolewe, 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 waolewe. Taarifa ziliposikika tu wanatakiwa waolewe, tayari vizingiti vikaenda. Taarifa tu ziliposikika wanatakiwa wapandishwe vyeo, tayari njia zikafungwa. Taarifa ziliposikika wanatakiwa wajenge nyumba, tayari vizingiti vikaenda. Taarifa ziliposikika ya kwamba wanatakiwa wavuke, watoke boda, waende nje ya nchi, vigingi vikapelekwa. Lakini leo, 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 leo uchawi unaondoka njiani, uchawi unaondoka njiani, uchawi unakimbia njiani, uchawi unakimbia njiani, unatoka huo uchawi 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 njiani, unatoka, unatoka. Nasikia jina Miriamu, Miriamu, Miriamu anatoka, Miriamu anatoka, Miriamu anatoka. Iwe uko online au uko hapa, Mungu anakutoa, Mungu anakutoa, Mungu anakutoa, Mungu anakutoa, Mungu anakutoa, Mungu anakutoa.
Taarifa zilizozuiliwa, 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 taarifa zilizozuiliwa. Weka mkono wako wa kulia kwenye paji lako la uso. Kuna watu wamewekewa giza kwenye mapaji yao ya uso ili taarifa zisiendane na kibali. Nguvu za Mungu zinapita hapo kukufungua. Zinapita. Nguvu za Mungu zinapita hapo, yes. Wengine mtasikia hali ya kutapika tapika. Nguvu za Mungu zinapita. Zinapita, zinapita. Zinapita. Kwa nini wakuzuie? Zinapita. Kwa nini wakuzuie? Zinapita. Wengine tuko nao hapa walitakiwa wawe ng'ambo. Wengine walitakiwa wawe nchi nyingine. Wengine walitakiwa wanafanya kazi kwenye international organization hapa. Wengine walitakiwa wafanye kazi kwenye international organization hapa. Wengine walitakiwa wawe kiwango kingine, level nyingine, kiwango kingine, kiwango kingine, kiwango kingine. Lakini taarifa zimezuiliwa, taarifa zimezuiliwa, taarifa zimezuiliwa, taarifa zimezuiliwa, taarifa zimezuiliwa, taarifa zilizozuiliwa, taarifa zilizozikwa, taarifa zilizozikwa, taarifa zilizozikwa, zile taarifa zilizozikwa, taarifa zilizozikwa, taarifa zilizozikwa, taarifa zilizozikwa, taarifa zilizozikwa, taarifa zilizozikwa, taarifa zilizozikwa kwenye bahari, kwenye bahari, uchawi wa kwenye bahari, uchawi wa kwenye bahari, taarifa zilizozikwa kwenye bahari, kwenye bahari, wa bahari, hey, bahari, Yesu alitembea juu yako, bahari, Yesu alitembea juu yako. Wale ambao nyota zao zimeibwa na bahari, wale ambao nyota zao zimeibwa na bahari, nyota ni mwelekeo, mwelekeo wao umeibwa kwenye bahari, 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 kwenye bahari. Haya, kwenye bahari, naipeleka damu ya Yesu kwenye bahari, naipeleka Yesu asaidie yao, naipeleka damu ya Yesu kwenye bahari, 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 damu ya Yesu kwenye bahari. Naipeleka damu, naipeleka damu, naipeleka damu, naipeleka damu, naipeleka damu, naipeleka damu ya Yesu kwenye bahari. Haya, bahari, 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 achia mapaji ya uso, bahari, achia vibari, bahari, achia mapaji ya uso, bahari, achia bahari, bahari, achia, bahari, achia, bahari, achia. Umeshika hatua. Wow. Fire. Sikiliza ewe bahari. Listen very careful. Sikiliza ewe bahari. Mwanaume Yesu alipita juu yako. Yesu alipita juu yako. Yesu alipita juu yako. Yesu alipita juu yako. Kila ambaye karamandorokosata rabozoko kataya mandarandaya nikotoko rabasakataka bozanda jinikorobozakataya mandorobozanda jikorobozakataya kitorobozakaya jikirikozandaya kirikoza kilikozandaya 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 zandaya zandaya zande kanda ndiko robo sakataya. Yale maji ya bahari, ule uchawi wa baharini ule, waliofungwa na umalikia wa bahari, waliofungwa na umalikia wa bahari, wakaekewa ndani yao hasira, wanapotakiwa vitu vyao vitokee, delaying spirit inawatesa kwa hasira, na hasira inapotokea vitu vyao havitokei. Yeye baba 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 baba, hao wanaoteswa na uchawi wa kwenye maji, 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 wanaoteswa na uchawi wa kwenye Kwenye maji, wanaoteswa wasaidiwe, wanaoteswa na uchawi wa kwenye maji, uchawi wa kwenye mito, wa kwenye mito, wa kwenye mito, wa kwenye mito, uchawi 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 wa kwenye mito, ule uchawi wa kwenye mito, uchawi wa kwenye mito, uchawi wa kwenye maji, kila uchawi unaohusisha maji, kila uchawi unahusisha maji. Toa mkono wako hapo, unyoshe tu juu kulia. Leo ni siku ya kuomba. Sema kwa jina la Yesu. Kuna andiko moja, ile andiko limenikaa sana ndani yangu toka nikiwa Dodoma. Tulikuwa na siku mbili Dodoma, mpaka leo narudi, niko njiani. Mungu anazungumza mimi kuhusu hilo andiko. Nimelisoma miaka yangu mingi, lakini wiki hii nimeliona kwa namna ya tofauti. Ni juu ya mtu aliyekuwa na kifafa tangu tumboni kwa mama yake. Maandiko yanasema alikuwa na kifafa tangu utotoni kwake. Maandiko yanasema ilikuwa kila kiona maji anaruka kwenye maji, moto anaenda. Kwa ile ilikuwa ndio timing yao ya kuzuia vya kwake yule mtoto kifafa kisiondoke. Kuna watu vitu vyako havitokei kwa wakati. Delaying spirit imekuhold. Imekuhold. Whenever you try to go forward, inakurudisha backward. Kwa nini? Kuna mazingira ambayo unafika wanakuangushia kwenye maji, wanakuangushia kwenye moto. Sasa leo tunaenda sasa hivi tena kuingia kwenye kipengele kingine cha kushughulika na delaying spirit ambayo inashughulika na mazingira. Na mazingira. Kuna watu waga mnaota mko vijijini, kuna watu waga mnaota huko nyumba za zamani, kuna watu waga mnaota mko shule. Tunaenda kushughulika na iko kipengele. Are we in agreement? Are we in agreement? Are we in agreement? Sema fire for fire. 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 Sema leo jiwe juu ya jiwe halitasalia, halitakaa. Fire. Sema kwa jina la Yesu. Wewe uchawi unakaa kwenye mazingira. Wewe uchawi unakaa kwenye mazingira, unakaa kwenye mazingira. Sema wewe uchawi unakaa kwenye mazingira, mazingira yoyote yale niliyowahi kuishi, niliyowahi kukaa, niliyowahi kwenda, mazingira yoyote yale toka nilipokuwa utotoni kwangu, mazingira yoyote yale ambayo yamenihold, ambayo yamenishikilia, kila napotaka kuvuka, kila napofika wakati wa vitu vyangu kutokea kwa wakati, kila napofika wakati wa vitu vyangu kutokea, yale mazingira yananizuia, yale mazingira yananirudisha nyuma, yale mazingira yananirudisha nyuma, yale mazingira yananirudisha nyuma, yale mazingira yananirudisha nyuma. Sema kila nguvu za giza, kila giza, kila giza, kila giza, kila giza, kila giza, kila giza liliokaa kwenye mazingira, kwenye mazingira. Hebu tamka mazingira ambayo waga yanatokea mara kwa mara. Ukiota tu hayo mazingira, kama una mpango hautokei tena. Ukiota tu hayo mazingira, kama una kitu hakifanyiki tena. Ukiota tu hayo mazingira, rabo soko kata. Hebu tamka hayo mazingira. Tamka hayo mazingira. Wengine mnaota mko shule za msingi, wengine mnaota sijui mko wapi, wengine mnaota mko huko mahali umewekewa red light, hauwezi kwenda. Hebu tamka hayo mazingira. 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 Hebu tamka hayo mazingira ambayo waga yanatokea. Ulimwengu wa roho unaenda kwa mahesabu. Hebu tamka. Yerobosakataya. Wengine mnaota huko kwenye ofisi yako ya zamani, wengine mnaota huko kwenye biashara ulioifanya zamani. Tamka hayo mazingira. Tamka hayo mazingira.
Tamka hayo mazingira, tamka. Tamka hayo mazingira. Orobo sakataya. Vile ambavyo havitokei kwa wakati kwa sababu ya mazingira yanayokuzunguka. Vile ambavyo havitokei kwa wakati kwa sababu ya mazingira yanayokuzunguka. Vile ambavyo havitokei kwa wakati kwa sababu ya mazingira. Hebu tamka hayo mazingira. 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 Yatamke, yatamke, yatamke. Yatamke, yatamke. You are the candidate of your miracle. You are the candidate of your breakthrough. You are the candidate of your miracle. You are the candidate of your breakthrough. You are the candidate of your miracle. You are the candidate of your breakthrough. Tamka hayo mazingira. Tamka hayo maeneo ambayo mara nyingi yanakutokea. Mara nyingi yanakutokea. Mara nyingi yanakutokea. Na vitu vyako havitokei kwa wakati. Vitu havitokei kwa wakati. You delaying spirit. You delaying spirit. Where are you? Where are you? You delaying spirit. You delaying spirit. You delaying spirit. Kwenye hayo mazingira, kwenye hayo mazingira. You delaying spirit. You delaying spirit. Kwenye hayo mazingira. You delaying spirit. Kwenye hayo mazingira. Unakaa kwenye hayo mazingira. What are you doing? Your time has expired. Your time has expired. Your time has expired. Your time has expired. Delaying spirit. Kaa tu kimya. Ikiwa kuna baraka mojawapo Mungu aliachilia kwa makuhani ni neno hili. Nyosha mkono wako kulia juu. Na nitakapokuwa nalitamka hilo neno, kuna watu wanatolewa kwenye hizo network. Kuna watu wanatolewa kwenye hizo network. Bwana Mungu alituambia tuseme, Bwana akuangazie nuru za uso wake. Nuru za Mungu, nuru ya Mungu na mwangaza, uende kwenye hayo mazingira muda huu, muda huu, muda huu. Hiyo nuru imeanza kwenda, hiyo nuru imeanza kwenda, hiyo nuru imeanza kwenda, hiyo nuru imeanza kwenda, hiyo nuru imeanza kwenda. Kuna watu wanatolewa, kuna watu wanakatwa huko, kuna watu wanatolewa, kuna watu wanatolewa. Nuru ya Bwana inatoa watu huko, nuru ya Bwana inatoa watu huko, nuru ya Bwana inatoa huko. Inakutoa kwenye ofisi yako ya zamani ambayo siku zote unaiota, inakutoa kwenye biashara ile ambayo unaiota, inakutoa kwenye mazingira ambayo vitu vyako vinaharibika. Nuru ya Bwana inakutoa, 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 nuru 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 inakutoa. Sema kwa jina la Yesu. Imeandikwa kwenye Ayubu 33:30. Ili kurudisha roho yake itoke shimoni. Sema kwa jina la Yesu, roho yangu, nafsi yangu itoke kwenye shimo lolote ilipowekwa. Roho yangu itoke kwenye kila shimo, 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 kwenye kila shimo. Roho yangu itoke, roho yangu itoke kwenye shimo la uchumi, uchumi kuharibika, kwenye shimo la afya, shimo la maendeleo, shimo la ndoa, shimo la kupiga hatua, shimo la kwa nini havitokei kwa wakati. Roho yangu itoke, roho yangu itoke. Itoe sasa roho yako itoke kwenye shimo. Itoe, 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 itoe. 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 Pray until you feel the power of prayer in you. Omba paka uisikie hiyo nguvu ya maombi ndani yako. Omba. Omba, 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 omba.
Omba, toa hiyo nafsi kwenye shimo. Pray, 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 pray. Pray, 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 pray. Toa roho yako, toa roho yako kwenye mashimo ambako umewekwa, umezamishwa ili vitu vyako visiende. Pray. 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 Toa. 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 Yusufu aliwekwa kwenye shimo. Vya kwake havikutokea kutoka kwa wakati. Aliwekwa kwenye shimo. Hebu toka na wewe leo. Toka. Itoe hiyo nafsi yako. Toa hiyo roho yako kwenye mashimo ya kiganga. Kwenye mashimo ya kiganga. Itoe. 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 Itoe kwenye mashimo ya kiganga. Itoe, itoe. Unatoka, unatoka, unatoka. Unatoka, unatoka, unatoka. Pray. Nisikukute uombi, omba. Within you kuna power. Within you kuna power. Pray. Pray, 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 pray. Pray. Connect yourself na atmosphere. Toa roho yako kwenye shimo. Itoe, itoe, itoe. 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 Hebu omba, kuna kitu kinafanyika kwako. Kwa sababu kuna watu mna Mungu lakini kuna nguvu zimekuhold. Ziko zimekuhold. Kuna nguvu zimekuhold. Na lazima utoke leo. Na lazima utoke leo. Na lazima utoke leo. Lazima utoke, lazima utoke. Lazima utoke, lazima utoke. Itoe hiyo nafsi. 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 Sema kwa jina la Yesu, kila shimo lilionishikilia, kila ninapotaka kwenda, shimo limeniwekea delay, shimo limeniwekea hali ya vitu kutokutokea, vitu kutokwenda kwa haraka. Leo nafsi yangu huko ilikozamishwa kwenye shimo, ninaiita kwa jina langu. Sema kwa moto ulao na kwa anga hili la hapa reality, nafsi yangu itoke, nafsi yangu itoke, nafsi yangu itoke kwenye hilo shimo. Pray. Something is happening. Pray. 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 Kuna mahali wamekushikilia, kama ni kwenye shimo la uchumi, waambie wakutoe. Tamka hayo maeneo ambayo wamekuhold, ambayo wamekushikilia. Pray, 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 pray. Pray, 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 pray. Pray, pray, pray. Kuna mahali wamekuweka wamekuchelewesha. Kuna mahali wamekuweka wamekuchelewesha. Kuna mahali wamekuweka wamekuchelewesha. Kuna mahali wamekuweka wamekuchelewesha. Kuna mahali wamekuweka. Kuna mahali wamekuweka wamekuchelewesha. Pray, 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 pray. Pray. Itoe nafsi yako, toa roho yako, utoke kwenye hayo mashimo, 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 utoke kwenye hayo mashimo. Toka, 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 toka. Tamka neno, tamka neno. Ni wapi ambako delay imekaa? Ni wapi ambako hii delay imekaa? Hii hali ya kuchelewa imekaa. Hii hali ya kuchelewa imekaa. Hali ya kuchelewa imekaa. Hali ya kuchelewa imekaa. Hata kama ni eneo moja, hebu omba, kaa nalo hilo, mwambie Bwana, leo usinipite, leo usiniache kwenye hili eneo, leo usinipite, leo usinipite, leo usinipite. Kwa nini leo atupe ajenda moja tu? Amesema ajenda ya leo tushughulike na delay. Ajenda ya leo tushughulike na delay. Delay spirit, delay spirit. Ikatae, tamka hayo maeneo, ikatae hiyo delay, ikatae, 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 ikatae hiyo delay, ikatae, ikatae, ikatae. Ndani yako kuna nguvu, ndani yako kuna nguvu. Hata kama ni eneo moja, omba hilo hilo, usikae kimya, omba. Hata kama hujui kuomba, wewe sema kwa jina la Yesu, delay spirit go. Kwa jina la Yesu, delay spirit go. Hata kama hujui kuomba, sema delay spirit, kwa jina la Yesu go. Niachie niende, niachie niende, niachie niende, niachie niende. Ikatae. Kuna mambo mengi hayatokei kwa wakati, kuna mambo mengi hayatendeki. Wametu hold somewhere, wametu hold somewhere, wametuzuia mahali. My work is to push you. Kazi yangu ni kukuelekeza na kukusukuma ili ufike. Through my voice you have to go, you have to go, you have to go. Komaa na hilo eneo. Kama ni mawili we komaa nayo, kama ni matatu we omba, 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 omba. Kwa nini havitokei kwa wakati? Kwa nini havitokei kwa wakati? Kwa nini havitendeki kwa wakati? Kwa nini havitokei kwa wakati? Karabasata ya basorobo sataya tereketi ya bosaya. Ni kipi walikiweka? Ni kipi walikitengeneza? Ni kipi walikiachilia? Yes. Popote walikotamka jina langu, wakasema huyu mwenye hili jina hakuna cha kwake atakachokipata kitakachopatikanika ndani ya wakati. Leo ninasimama wima wima mahali walipotamka, mahali waliposema jina langu ndio niwakilisha mimi. Tamka majina yako matatu. Yatamke majina yako matatu. Yatamke majina yako matatu. Tamka majina yako, tamka, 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 tamka. Tamka, tamka. Tamka hayo majina. Yatamke hayo majina. Yatamke hayo majina. Tamka hayo majina. Tamka hayo majina. Tamka. Wengine tu ukiwa unatamka kuna kitu linafanyika. Tamka. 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 Tamka.
Tamka, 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 tamka hayo majina. Tamka, tamka, sema kwa jina la Yesu. Kuanzia leo hii naliita jina langu popote waliko ninasa, wakanitengenezea hali ya vitu vyangu kutokutokea kwa haraka, ile delay, kuchelewa, kuchelewa na kukataa. Kataa sasa, kataa, kataa. Leo ni wewe na Mungu wako. Leo ni siku yako ya kuomba. Wengine unapoomba hivi ndivyo msuri wako wa maombi unaongezeka. Kataa, kataa, kataa. Kataa kuchelewa. Kataa vitu kutokutokea kwa wakati. Kataa, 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 kataa. Reject it right now. Ikatai, kataa, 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 kataa. Kataa leo, kataa leo. Kataa, kataa, kataa. Sema kwa jina la Yesu. Kila majibu yangu, praise, mwende pale madhabahuni, yaliyozuiliwa kwa sababu ya delaying spirit. Kila majibu yangu, kila majibu yangu yaliyozuiliwa kwa sababu ya delay, sababu ya delay, sababu ya delay, majibu yaliyozuiliwa kwa sababu ya delay, kwa sababu ya kucheleweshwa. Leo kwa damu ya Yesu majibu yangu yaachiliwe. Mpe Yesu makofi. Mpe Yesu makofi. Mpe Yesu makofi. Mpe Yesu makofi. Hallelujah. Mpe Yesu makofi tena. Mlioko mbele mtabaki baada ya ibada. Mrudi kwenye viti. Tunaingia hatua nyingine ya ibada yetu ya leo. Kuna majibu yetu yaliyochelewa mahali. Bwana Yesu asifiwe. Kuna anga lazima ifunguke, majibu yatoke leo. Chukua sadaka yako. Tunaenda kumwinulia Mungu ibada. Siri ya machozi yangu ni wewe wajua. Siri ya kuomba kwangu ni wewe wajua.
Siri ya machozi yangu ni wewe wajua. Siri ya machozi yangu ni wewe wajua. Siri ya machozi yangu Wajua siri ya machozi yangu ni wewe, wajua siri ya machozi, oh, ni wewe, ni wewe Bwana wajua
Ramasandaya. Ni wewe. Simama hapo ulipo. Rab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 a.
siri ya machozi yangu ni wewe, oh, siri ya machozi yangu ni wewe pekee, ni wewe pekee wajua siri ya oh, ni wewe, yeah. Siri ya machozi ya ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, oh, siri machozi, yeah, machozi, oh, siri
Siri ya kuomba kwangu
ya ni wewe peke yako, wewe Bwana wajua
ni wewe Bwana, ni wewe unajua
siri ya machozi yangu ni wewe,
siri Bwana, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe,
oh, siri ya machozi ni wewe peke yako Bwana Yesu, oh, siri ya
ni wewe wajua mfalme Jesus,
ni wewe, we wajua, sema siri ya kuomba kwangu
ni wewe mfalme,
ni wewe, unajua Bwana siri ya
ni wewe wajua. Tarabasata yandaya Shindaya Bosandaya Bosakata Bosa Badeketa ya Banda.
kuomba kwangu, oh, ni wewe wajua siri ya kuomba kwangu ni wewe, wajua Bwana, wajua Bwana, wajua Bwana, yeah. Oh, siri ya kuomba, kuomba kwangu, kukesha kwangu ni wewe pekee, hakuna mwingine. Ya kuomba kwangu, oh, ni wewe pekee. Yeah. Anza kumwadhimisha Bwana, anza kumwadhimisha Bwana.
Jesus, Jesus, Jesus. Nyosha mikono yako juu. My Lord. Thank you, my Lord. Kuna watu Mungu anafuta aibu yako. Kuna watu Mungu anafuta aibu yako. Kuna aibu zinaondoka. When I was praying usiku, na hii kitu imenitokea wiki hii zaidi ya mara moja. Roho Mtakatifu alikuwa anaonyesha conversation, majadiliano katika simu, alafu na mtu mmoja mwenye nguvu anamwambia huyo mtu, ni lazima nikuaibishe.
Ni lazima nikuaibishe, ni lazima nikuaibishe. Na mimi natamka leo, wale ambao adui alisema ni lazima awaaibishe mwaka, mic niwekee vizuri haraka. Wale ambao adui alisema ni lazima mwaka 2022 waaibike. Na ukiangalia huko mwezi wa 9 wamesema lazima wakuaibishe. Na mimi kwa haraka hiyo, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa Mungu ajuaye siri ya machozi yako, ninaondoa aibu, ninaondoa aibu, ninaondoa aibu. Ninaviringisha jiwe la aibu, nalitoa, ninalitoa jiwe la aibu, ninakuondolea jiwe la aibu kwa jina la Yesu. Sema aibu haitanipata, aibu haitanidondokea, hata kama amenisogelea langoni, damu ya rehema iniondolee hiyo aibu. Sema mashariki yangu isibebe aibu, mashariki yangu isibebe aibu, kaskazini kwangu kusibebe aibu, magharibi kusiwe na aibu, kusini kusiwe na aibu. Sasa Mungu nakuinulia sadaka hii nikisema wewe ni Mungu ulioko mbinguni, ambaye ulichokifanya leo kinaenda kuachilia majibu yangu. Yuko Mungu mbinguni ajibuye maombi yetu. For 10 minutes or 5 minutes to depend. Tutaimba hii nyimbo, yatakuwa ni maombi yetu. There is a God in heaven. Ninakwambia there is a God. There is a God. I have seen this God. There is a God.
Tunapoomba anasikia, anajibu.
Isiwe nyimbo, iwe ni ibada yako.
Tunapoomba asikia maombi yetu. Oh, tunapoomba anasikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu. Tunapoomba yeye Bwana, yeye Bwana, tunapoomba yeye Bwana, oh, yeye tunapoomba yeye Bwana anasikia, yeye mfalme tunapoomba, yeye Bwana, oh, yeye tunapomwita, yeye Bwana, yeye mfalme anasikia na anajibu Bwana. Oh, yeah, tunapomwita anasikia. Oh, tunapomwita ita, oh, kia. Yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Come on, sing. Sema yupo Mungu mbinguni kwa sauti kubwa sana, maana yeye anasikia. Tena mpazia sauti, yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Amekaa sasa hivi anakusikiliza. Yupo Mungu ayajibuye maombi yetu, yeye peke yake Bwana. Yeye tunapoomba, yeye Bwana, yeye sio kiziwi, yeye kia ombi yetu.
Yuko Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Na mimi kwa mamlaka ya kikuhani ninatamka, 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 karatasi zako, karatasi za majibu yako zimefunguka kuanzia leo. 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 Karatasi zimepitishwa kuanzia leo. Ninauona wino mwekundu umeandikwa confidential, alafu umeandikwa imepitishwa, imepitishwa, imepitishwa. Huo mshahara wako umepitishwa, uliocheleweshwa kwa muda mrefu. Huo mtaji wa biashara umeongezeka, faida ya biashara. Hakuna interview utakayoenda na wakakuzuia. Nasema vimepitishwa, vimepitishwa. There is a God, there is a God, there is a God. What I see spiritually, walikuwa wanajenga mnara wa Babeli, alafu Mungu akasema no, lazima niwabadilishie lugha hawa, watanisumbua. Mungu akawapa confusion. Mungu akawapa confusion. Listen somebody, the glory of the Lord is upon you. Utukufu wa Mungu uko kwako, uko kwako, na huu utukufu unaenda paka nyumbani kwako, unaenda paka kwenye nguo zako kabatini, unaenda paka kwenye jiko lako, unaenda paka kwenye gari yako, unaenda paka kwenye chombo chochote cha usafiri unaotumia. Huu utukufu unaenda paka eneo lako nyumbani unalopigaga magoti na kuomba. Tuna set nguvu za damu ya Yesu kwenye hayo maeneo, na malaika wako wanakuzunguka kwenye hayo maeneo. I speak from today. I speak from today. I speak from today. If I am the man of God, ili neno halitaenda bure. Ili neno halitaenda bure. Ninaachilia confusion juu ya watesi wako, juu ya nguvu ya adui ambayo wage na kufuatilia baada ya maombi kama haya ya vitu kuachiliwa, vitu kuvuka, waga wanakufuatilia. Natamka confusion juu ya watesi wako, nguvu za giza zikapate confusion, wakagombane wao kwa wao, wakagombane wao kwa wao, wakagombane wao kwa wao, wakagombane wao kwa wao. I speak confusion. Ninawabadilishia lugha, ninawabadilishia lugha, ninawabadilishia lugha, ninawabadilishia lugha, ninawabadilishia lugha. Ninavunja na kuondoa kila chain ya watu, chain ya watu, ule mnyororo wa watu wakao vikao kinyume na wewe na kuweka ajenda za kuzuia vitu vyako vichelewe, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hawatalijadili jina lako na kufanikiwa. Ninalisafisha jina lako popote walipokukataa, na cha kwako kikaondolewa, kikarudishwe maradufu. Kibali kwenye jina lako, kibali kwenye jina lako. Kuanzia leo, sigino zako hazitateswa na mavamizi ya adui. Popote utakaposimama, Bwana akuangazie nuru za uso wake. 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 I love Jesus. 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 Alisema saa imefika wamwabudiao Baba Watamwabudu katika roho na kweli. Na mimi nasema kuna watu mmekuwa waaminifu wa kumwabudu Mungu katika roho na kweli, kwa kufunga kwenu, kwa kuomba kwenu. Na mimi nasema Mungu, Yesu alisema duniani watapata mara hizi na mbinguni mara hizi. Na mimi nasema ukazidishwe, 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 ukazidishwe. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Ufunuo, watu wale wakaonekanika wametakasika, mavazi yao yamekuwa meupe sana. Mimi nikikuangalia leo, sioni tena vazi la vitu vyako kuchelewa. Sioni tena vazi la vitu vyako kuchelewa. Maandiko yanasema niaminini mimi, aminini manabii zangu nanyi mtathibitika. Na mimi nasema sioni kuchelewa kwako. Sioni kuchelewa kwako. Kwenye kitabu cha Ufunuo akasema watu hawa hawataona njaa tena, hawataona kiu tena, jua halitawapiga wakati wa mchana tena, wala mwezi wakati wa usiku tena. Na mimi nasema jua halitakupiga tena, mwezi hautakupiga tena. Majira yako yamebadilika, majira yamebadilika, majira yamebadilika, majira yamebadilika. Walimweka Yusufu kwenye shimo, wakafikiri watamzuia. Yusufu baba yake akapelekewa kanzu, akaanza kuililia kanzu. When I was reading that, nikapaza sauti yangu nikamwambia Yakobo, usilie, ni kanzu. Your Joseph is still alive. Yakobo analilia kanzu wakati Yusufu yuko hai. Kuna watu ambao walikutupa kwenye mashimo na taarifa zikatoka, na wewe ukalilia lile vazi, wakati kilichopo ndani yako bado kiko hai, bado kiko hai, bado kiko hai. Ninaiambia dunia, ninaiambia Tanzania ya kwamba ifute machozi. Potential yako iko hai, kilichopo ndani yako kiko hai, kilichopo ndani yako kiko hai. Jacob, Jacob, wipe your tears. Your Joseph is still alive. Na mimi nasema you are still alive, you are still alive. Bado unaishi, bado unaishi. Na mtetezi wako akakuvushe, mtetezi wako akakuondoe njia panda, mtetezi wako akuketishe mahali pako, kaketi mahali pako. Chochote kilichobeba majibu yoyote yaliyobeba furaha yako ndani ya mwezi huu wa 9 yakakufuate ulipo. Jumapili ya kwanza Mungu alituambiaje? Tutastawi kama, akatufananisha na miti ya mielezi iliyoko Lebanoni, ambayo imeingia paka kwenye bendera ya taifa ya Lebanoni. Na mimi nakutamkia katika jina la Yesu, neno hilo bado linaishi, bado linaishi, bado linaishi, bado linaishi. Liondoke na wewe leo hapa, likatafute vitu vikafumuke. Leo unaondoka na upako, na upako wa tsunami ambao unakomba komba vitu, unakomba komba vitu. Earthquake, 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 earthquake. Vya kwako vikatingishwa, vianguke kwako, vikakufuate. Kuna mwanangu mmoja akaniambia, baba, ofisini wameiba na bosi wangu ananiamini sana. Kaambia come and see me. Tukaomba. Listen. Leo akaniambia, bosi, ananiambia mimi sihusiki, ila wahusika wametozwa walipe. Maana yake walikuwa wanachafua CV yake. Katika level alofika ya manager, Walikuwa wanamchafua. Na mimi nasema yoyote atakayejaribu kukuchafua wewe, kukupaka matope wewe, katika mwezi huu wa 9 hawatafanikiwa, hawatafanikiwa. Wanaotafuta interview, majibu yenu mkayapate. Mnaotafuta kazi, kazi mkazipate, kazi zikawafuate, kazi zikapatikane. Mnaotafuta biashara, milango ikafunguke. Mnaojenga mkakamilishe. Mnaotafuta viwanja vya kujenga mkavipate. Mnaotafuta kufuga mkafuge. Mnaotafuta mashamba mkanunue. Mnaotafuta biashara zikapatikanike. Mnaotafuta uzao ukapatikanike. Receive it. Receive it. Sema asante Yesu. Nilinde na unitegemeze. Nilinde na unitegemeze. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akubarikie na akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kupe amani. Be protected. Be protected. Be protected. Be protected. Be covered. Be covered. Nami nakukabidhi kwa Bwana na kuweka wakfu kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. It is done. Msalimie mwenzako, mwambie vya kwako. Mgeukie, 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 mgeukie. Mgeukie. Mgeukie, mgeukie, mgeukie. Mgeukie kabisa. Aliyekaa mnyanyue, mwambie nyanyuka. Mgeukie. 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 Mwambie tuko kwenye ibada. Tuko kwenye nyumba ya ibada. Hata kama katika hii dunia kuna watu waliapa, vya kwako havitatokea. Utaishi maisha ya kuchelewa. Mimi nimeshika mkono wako. Mimi ndio shahidi yako wa kwanza. Mimi ndio shahidi. Mimi ndio shahidi ya kwamba hakuna uchawi utakaoinuka juu yangu. Hakuna uchawi ambao utainuka juu yako, na hakuna chochote kitakachochelewa tena. Kitakachochelewa tena. Vinaenda kutokea kwa wakati na vinaanza kutokea kwa wakati. Alafu mwambie umebarikiwa wewe, umevuka wewe, umevuka wewe, umebarikiwa wewe, ni wa maana. Yesu anatosha kwako. Leo umevuka, kurasa mpya zimefunguliwa. Haleluya, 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 haleluya. Kilio cha mwenye haki ni usiku, furaha yake na kuja asubuhi. Hautalia tena mwana wa Mungu, hautaomboleza tena mwana wa Mungu, hautalia tena mwana wa Mungu. Nasema umepitia hayo mapito kwa ajili ya ushuhuda. Umepitia vilio kwa ajili ya ushuhuda. Umepitia maumivu kwa ajili ya ushuhuda. Wewe, you are the candidate of your miracle. Wewe ndio mshindi. Wewe ndio ulikuwa mtahiniwa. Hautalia, hautaomboleza. Masikitiko yatakuwepo kwako, maumivu yatakuwepo kwako, kilio chako kilikuwa, lakini furaha yako, furaha yako asubuhi na mapema Bwana amekuamrisha. Asubuhi na mapema ameamrisha, ameamrisha na vimekamilika kwako, vimekamilika kwako. Kwa mji wa mwangaza hapana, Bwana amefuta, sio ata, amefuta. Are we in agreement? I feel the joy of the Lord. I feel the joy of the Lord.
Kwa mji
Kwa mji wa mwangaza hapana usiku, kwa mji wa mwangaza hapana usiku. Tuseme Bwana ameyafuta. Bwana ameyafuta machozi na hasara, hapo itakoma, hapana usiku tena.
machozi hapo hapana. Na mimi nasema Bwana ameyafuta machozi yako, apata kuwepo na hasara. Tembea mtembeo wa faida, tembea mtembeo wa faida, tembea mtembeo wa faida, tembea mtembeo wa faida. Piga hatua tatu mbele yako, sema ameyafuta. Piga hatua, piga hatua. Haleluya, haleluya. Piga hatua, piga. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nasema kilichoandikwa leo ni nini? Hakuna tena kuchelewa. Hakuna tena kuweka na kidole alama ya kuandika. Fanya kinabii. Hakuna tena kuchelewa. Kilichoandikwa kimeandikwa. Twende kwa amani.